Sema kweli kwamba kati ya shule zile 300 kwa upande wa Katoro tumeweza kufika Kadama, na Kadama tumeona ni sehemu sahihi sisi kwetu kuwekeza nguvu yetu pia kwa kushirikiana na shule. Shule imepiga juhudi kubwa. Lakini kama nilivyosema, kwa asilimia kubwa ya shule zetu kuzifuatilia, hasa hasa shule za msingi kwa maana ya zile English medium na Swahili medium schools, zile shule zinazosimamiwa na serikali. Shule zote hizi maabara hazipo mashuleni. Na kama utakuta kuna maabara basi ni zile za kawaida. Sasa tunakuja Kadama English Medium ili kuhakikisha kwamba angalau tunaleta zile zana sasa rahisi za kufundishia. Kwa hiyo tumekuwa na shule hii sasa kwa maana ya mwaka huu, na tumeweza kufikia shuleni hapa. Tumeshafanya utafiti wetu, tumeona ni sehemu sahihi ya watoto kusoma kwa sababu miundombinu inaweza ikawasapoti pia. Na kwa maana hiyo sisi pia kuweka nguvu yetu kwa kushirikiana na walimu, idara ya walimu ya sayansi, lakini pia kuna program za watoto kama tulivyowashuhudia kwa leo, hawa wachache ni baadhi yao, lakini tumekuwa na hizo program za kuwawezesha watoto sasa wanaposoma darasani tunawaleta kwenye uhalisia sasa wa sayansi kwa kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo kwa Kadama tumekuwa na hiyo utaratibu na tunawekeza kituo chetu cha sayansi hapa sasa, kwa maana kwamba zana za kujifunza zote tutakuwa tunazipata kupitia shule hii, na ni sehemu sahihi kama nilivyosema, kwa sababu ya miundombinu na tayari sisi inatuvutia kuweza kufanya kazi nao, na uongozi umekuwa uko imara. Kwa maana hiyo tunaamini kupitia uongozi uimara wake pamoja na miundombinu sisi hii inatuwezesha sasa kufanya kazi na shule za namna hii. Na Kadama English Medium School ni miongoni mwa shule bora ambazo zinafanya utaratibu huo. Ni njia ambazo zimetumiwa na mataifa ya wenzetu miaka nenda rudi. Sasa tunaamua sasa tujaribu kuleta na kwetu, mwamba ngoma anavutia kwake, na mimi kupitia shirika la sayansi duniani najaribu kuona namna tunavyoweza kufikia kwenye shule zetu. Ongea ni shule 305 kwa maana ya kanda ya Ziwa, Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Ni mikoa hiyo nimeitaja kwa sababu hivi karibuni ndio tumeanzisha utaratibu huu, na baadhi ya shule tumeshajenga kabisa vituo rasmi vya kufundishia, lakini baadhi ya hizo shule 300 na nilivyosema 305 tumevifikia kwa kutumia utaratibu wa mobile laboratory, maabara inayosafiri. Tunabeba vifaa vya kawaida, tunachanganya na vile vyenye gharama kidogo zaidi, tunaweza kufikia sasa shule na kutoa hizo huduma na kufanya semina kwa walimu. Kuna semina za watoto kwenye masomo ya sayansi haya. Kwa hiyo kupitia hayo maonesho, semina zetu na ujenzi wa vituo vya sayansi kwenye baadhi ya shule umejaribu sasa kuwaonesha hata mwamko kwa watoto kupenda masomo ya sayansi, kuondoa ile dhana ya kukaririsha darasani.
Faida za kusoma somo la sayansi ni nyingi mno. Kwanza unasoma kwa vitendo kama leo tulivyokuwa tunafanya hapo. Cha pili, kusoma kwa vitendo inakusaidia uelewe kitu, sio kwa kukariri, unaelewa na huwezi kusahau. Practical ni mengi mno, hata hesabu unakuta mwalimu analeta vifaa tunasoma practically, civic anatutoa nje tunasoma practically, na ni kama masomo yote kutoa English na Kiswahili tu.
Mafundisho sayansi kwa practical na kutoka kwa yule mwanasayansi aliyetokea Sunrise. Huwa anatufundisha sayansi kwa practical kwa uweledi mkubwa na tunaelewa sana.
Leticia Pastori ni mkurugenzi wa shule ya awali na msingi Kadama. Katika swala la kujengea wanafunzi uwezo katika somo la sayansi, tulipata bahati ya kukutana na washiriki wa kituo cha sayansi walioko Mwanza ambao wanawakilisha Tanzania hapa. Wakavutiwa sana na shule yangu kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wanaotoka shuleni kwangu kusoma masomo ya sayansi katika shule za sekondari, lakini pia tunao mpaka madaktari ambao sasa hivi wako vyuoni ambao ni zao la Kadama wanasomea udaktari. Tunao wanafunzi wawili wako India, tunao wanafunzi wawili wako Muhimbili, mmoja yuko KCMC, wanne wako Bugando. Kwa hiyo walivutiwa sana kuona kwamba shule hii ya Kadama ni shule mojawapo ambayo inazalisha watoto wa sayansi. Kwa hiyo walikuja na kuzungumza na sisi na kuomba kwamba hii shule iwe shule mojawapo watakayoweka kituo katika mkoa wa Geita, lakini pia ni kati ya shule chache sana ambazo zitakuwa Tanzania watakuwa na kituo hicho. Kwa hiyo na sisi tumewapa ushirikiano kwa sababu tunahitaji idadi kubwa iongezeke ya watoto wetu wasome sayansi, kwa sababu kama mnavyojua dunia ya leo ni sayansi na teknolojia.
Unavyojua, masomo ya sayansi ni masomo ambayo yana nyanja mbalimbali sana katika ulimwengu huu, lakini pia wanasayansi ndio wanaonekana wameishika dunia hii. Kwa hiyo ni somo ambalo ni la muhimu sana, na watoto tungetamani hata wote wangesoma sayansi, japo haiwezekani. Lakini sayansi ni somo ambalo ni muhimu sana katika kizazi hiki na katika dunia hii tulionayo.